Na mtazamaji, nafikiri serikali ina kibarua kigumu kupigana wenyewe kwa wenyewe kuhakikisha kwamba mapato ya taifa yanaendelea kuwa ya juu na vilevile kuangalia maafisa wa serikali ambao wanazidi kupunguza mapato yao na kuweka kwenye mifuko yao binafsi. Na tukiachana na hayo, tuzamia hili ambapo serikali imesambaza chakula cha msaada kaunti ya Garissa ili kuzipa afueni familia za dini ya Kiislamu wakati wa sherehe za Eid baada ya kukamilika kwa kipindi cha kufunga kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sheikh Hassan Abdi kutoka baraza la SUPKEM ameihimiza serikali kuingilia kati na kutoa chakula kwa familia nyingi kaunti ya Garissa zinazoendelea kuhangaika kutokana na uhaba wa chakula. Akizungumza wakati wa kusambazwa kwa chakula hicho, mratibu wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich ameelezea kuridhishwa na hatua ya wakazi kudumisha amani na utulivu wakati wa mfungo.
Hii ni chakula ambayo imetolewa ili kusaidia wandugu zetu Waislamu wakati huu wa Ramadhan. Ni wale hasa ambao wajiwezi. Na kwa hivyo mbele yetu ni kamati ambayo imeongezwa na Sheikh Hassan ambaye anawakilisha SUPKEM katika Garissa County. Na kwa hivyo hii ni umbrella body ambaye wataenda kuketi pamoja na officials wale wengine wote ili waweze kugawa hii chakula katika kupitia kwa mosques ili wafikie Wakenya na Waislamu ambao wanahitaji usaidizi.
Tumekuja hapa Cereal Board ya Garissa na serikali wetu wa Kenya. Tunashukuru baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametukumbuka wakati huu ambayo Waislamu wanafunga Ramadhani na wanahitaji chakula, kwa sababu muda nyingi watu wamepita ukame kali, ambaye sasa Mwenyezi Mungu ametoa hiyo ukame, lakini watu bado hawajapata chakula ya kutosha.
Kama njia moja ya kumaliza